Leo kamati ya ulinzi na usalama inafanya jukumu la kukagua utekelezaji wa miradi ya madarasa. Wilaya yetu ya Ubungo kupitia halmashauri ya manispaa ya Ubungo imepokea shilingi bilioni 1.6 ambazo zinakwenda kujenga madarasa 81. Miongoni mwa shule ambazo zitanufaika ni pamoja na shule hii ya Kibamba, ambapo tumepata nafasi ya kutembelea eneo hili kuona hatua za ujenzi zimefikia hatua gani. Lakini pia kabla ya kufika hapa tumepita shule ya sekondari Saranga, nako tumekuta wameanza ujenzi. Kwa wilaya ya Ubungo kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba ametusaidia fedha hizi za kutosha ambazo zinakwenda kupunguza upungufu wa madarasa kwa ajili ya mwakani. Kwa mwaka huu watoto wote wana madarasa ya kutosha. Kwa mwakani sasa tunakuwa hatuna mashaka. Ninachotaka kukisisitiza ni kwamba kama ambavyo fedha hizi zimekuja kwa wakati, mradi huu unatakiwa ukamilike kwa wakati. Lakini pia tuhakikishe wananchi wana taarifa juu ya fedha, taarifa juu ya ukamilishaji wa miradi na tija ya mradi wenyewe. Lakini jambo lingine tuhakikishe ubora wa mradi. Haya madarasa lazima yatumike leo na kesho. Kwa tuhakikishe ubora unazingatiwa. Jambo lingine ni value for money, thamani ya fedha. Tukitizama milango yako, tukitizama madirisha yako, tukitizama aluminium unazozitumia, kila utakachokiweka tukione kinafanana na thamani ya nini ile ya fedha uliopewa. Kiongozi wa shule, kwa maana mkuu wa shule, mratibu wa elimu, muhandisi, mkurugenzi, kamati za shule, sisi wote viongozi tuna jukumu la kuhakikisha fedha iliyokuja hapa inafanya kazi vizuri. Kwa sisi wilaya ya Ubungo mambo ni shwari, kwa sababu kila palikopelekwa fedha tayari maandalizi ya ujenzi yamefanya nini? Yameanza. Niombe ofisi ya elimu sekondari, kama kutakuwa na changamoto yoyote, toeni taarifa kwa wakati ili tuwasaidie, tu rescue. Hatutaki kuchelewa, hatutaki kukwama, ili mwisho wa siku fedha hizi zifanyiwe kazi kama ambavyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais yametaka. Mwisho kabisa niwaombe walimu wetu. Lengo la Mheshimiwa Rais la kujenga miundombinu ya elimu ni kuhakikisha utoaji na upatikanaji wa elimu unapatikana katika mazingira bora na ile thamani ya elimu inaonekana, ubora wa elimu unaonekana. Kwa hiyo kichocheo cha miundombinu kikao ni kichocheo cha kukuza utoaji wa elimu na upatikanaji wa elimu kwa watoto wetu. Lakini pia tuendelee kusisitiza, wakati serikali kuu inaendelea kuleta hizi fedha, ni muhimu pia halmashauri zetu mfikirie namna ya kutenga fedha nyingi katika kuboresha mazingira ya elimu katika halmashauri yetu, ili mwisho wa siku juhudi za Mheshimiwa Rais zikutane na juhudi za baraza la madiwani, ili mwisho wa siku maendeleo ya wananchi yaweze kwenda kwa kasi. Kama mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama tumejiridhisha kwamba sasa kazi imeanza vizuri na ni imani yetu tuko tayari kuisimamia vizuri na itakamilika vizuri. Ubungo yetu, fahari yetu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nsembo Kuandika, ni mkuu wa shule Saranga Sekondari. Sisi tumepata mradi wa madarasa matano na tumepokea kiasi cha shilingi milioni 100. Na mradi huu utatekelezwa ndani ya siku 45. Tutakuwa tumeshakamilisha madarasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona uhitaji wa watoto wetu, kwa kuwa shule yetu ya Saranga imeendelea kukua na tuna madarasa machache kwa kweli. Kwa hiyo kwa fedha hizi tunajua tutakwenda kuhakikisha watoto wanakaa katika hali ya utulivu na wachache madarasani. Kwa hiyo tunashukuru sana.